الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. تفتح أبوابها في وجوههم، لكل باب منهم جزء مقسوم، وتوصد عليهم في عمد ممددة فيها للهموم والغموم، يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم فما منهم مرحوم. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة من للنجاة يروم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله بدينه الفرس والروم، وعلى آله وأصحابه ما هطلت الغيوم، وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم معلوم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون fihi إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, sote tunakubaliana kwamba saa hizi tuko katika wakati ambao kwamba hali imeharibika sana. Sio tu hali labda imeharibika kwa sababu tuko ndani ya klabu, sehemu na waasi wa Mungu, hata ndani ya misikiti hali pia ziko mbaya. Sehemu ambayo kwamba ni hospitali ya kutibu watu maradhi ndio imebadilika kuwa ni sehemu ya kutibua maradhi. Sijui mnanielewa? Yaani mtu akiwa mgonjwa anaenda hospitali apate matibabu, na jamii ikizorota na ikiharibika inafaa irudi misikitini ndio ipate tiba yale maradhi waliokuwa nayo. Lakini kwa hali ambayo kwamba tuko nao saa hizi, mara nyingi sisi tunaenda mbio kujenga misikiti mizuri, lakini wale wanaoswali katika misikiti mizuri hawajajenga nyoyo zao kuwa nzuri. Sasa hali imeharibika, ufisadi umetapakaa. Nje kuna ufisadi, ndani kuna ufisadi. Kwa nyumba za watu kuna ufisadi, na kwa majumba yetu majumbani kuna ufisadi. Swali la kujiuliza, tumekosea wapi mpaka ufisadi umeenea, mpaka uharibifu umepatapakaa? Ni kitu gani ambacho kwamba sisi tumekikosa ndio maana ikatupelekea ufisadi ukaenea kila mahali? Nani anaweza nijibu? Swali langu limefahamika? Swali langu limefahamika? Ni kitu gani ambacho kwamba tumekikosea mpaka ufisadi umeenea kila mahali? Yaani tumekosa hicho kitu tu Ndo maana ufisadi umepatikana kila mahali, majumbani, misikitini, kazini, kila mahali kuna ufisadi. Ni kitu kimoja tu tumekosa,
Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaallah, jambo zuri. Lakini ufisadi umetapakaa kila mahali kwa sababu kila mmoja hajali mwenzake kupata haki yake. Ndo maana ufisadi umeenea. Pale wewe utakapokuwa hujali mimi nipate haki yangu kwako, na mimi sijali nipate haki yako kwako, basi lazima ufisadi utapatikana. Pale kiongozi hatatekeleza haki za wale anaowaongoza, ufisadi utapatikana. Na wale wanaoongozwa wakikosa kutekeleza haki ya yule anayemuongoza, ufisadi utapatikana. Yaani kila kitu kikiwekwa mahali pake ndo ufisadi utakosekana. Pale vitu vimewekwa sehemu visivyofaa kuwa, ndo maana uharibifu umepatikana. Aliyokuwa juu amhurumie aliyokuwa chini, na aliyokuwa chini amheshimu aliyokuwa juu. Aliyokuwa juu yataka kumkandamiza zaidi aliyokuwa chini ili apate sana, na aliyokuwa chini yataka kumuibia zaidi aliyokuwa juu ili na yeye apate sana. Hii ndo maana ikapelekea ufisadi umeenea kila mahali. Na siku zote viongozi wetu watakuwa kulingana na sisi vile tulivyokuwa. Sisi tukiwa ni watu wabaya, hatuwezi kuwa na viongozi wazuri. Mmoja katika makhawarij alikuja kwa Ali ibn Abi Talib, anamwambia Ali ibn Abi Talib, kwa nini watu wamekukejeli wewe na wamekutia dosari wewe, lakini Abubakar na Umar hawajatiwa dosari? Wale walikuwa ni viongozi bora. Ali ibn Abi Talib akasema wale walikuwa viongozi bora kwa sababu mimi Ali na watu mfano wangu ndio tulikuwa raia wao, ndio wao wakawa viongozi bora. Lakini sasa hivi mimi sionekani bora kwa sababu ninaoongoza ni watu kama wewe, ndio maana mnaona makasoro, matatizo yangu. Na Allah alishasema katika Qur'an, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Na Allah anawapatia uongozi madhalimu wa viongozi kwa madhalimu wenzao kwa yale watu wanaoyachuma. A'malukum ummalukum, matendo yenu ndio viongozi wenu. Abdul Malik ibn Marwan anaambiwa na mtu, tutataka uwe kiongozi kwetu kama Abubakar na Umar. Na yeye wajibu asema, na nyinyi yatakikana muwe raia kama raia wa Abubakar na Umar. Ndugu zangu, uhalisia wa dunia ni kuwa hali ina change kila siku, haibaki hali moja. Wewe ukiwa juu, mshukuru Allah amekuweka juu, ufanye vile anavyoridhia Allah. Na ule uko chini, subiria, ridhia, vumilia, na ujue pale Mola wako alipokuweka ndo amejua hapo ndipo unastahiki kuwa, kwa sababu God gives you what you need, not what you want. Allah anakupatia unachostahiki, si unachotaka. Na iwapo sote tutapewa tunachotaka, basi tutaangamia na vile tulivyovichagua sisi. Ndo Allah katika Qur'an anasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Lau Allah angekuwa ameitawanya na ameifungua riziki kwa waja wake, kila anayetaka anapewa, basi watu wangefanya ufisadi na dhulma na uovu katika ardhi hii. Lakini yunazzilu biqadari ma yasha, yuateremsha kwa kiasi anachotaka yeye. Ndiyo mvua inaleta manufaa kwa mazao kumea, lakini ikipitisha kiasi huwa ni manufaa ama ni maangamivu? Si ni mafuriko? Sasa na Allah anajua ni kiasi gani huyu anafaa apewe ndo inakuwa ni kheri kwake, na ni kiasi gani huyu mwingine anafaa apewe ndo kheri kwake, ni kiasi gani huyu anafaa anyimwe ndo kheri kwake, na ni kiasi gani huyu anafaa anyimwe ni kheri kwake. Wale watu walipomwona Qarun ametoka na jeshi lake kwa fakhri, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Ametoka anajifakhiri na wafuasi wake, amevaa vizuri, ana usafiri wa hali ya juu, Range Rover, Land Cruiser. Wale ambao kama wanapenda dunia wanasema laiti na sisi Mungu angetupatia hivi alivyopewa huyu. Lakini Allah tabaraka wa taala, hakuna kiumbe yoyote yuko juu ya ardhi hii amepewa kila kitu. Hakuna. Kwa nini hakuna? Allah hawezi kutupatia kila kitu. Anaweza kutupatia kila kitu. Lakini kwa nini hakuna juu ya ardhi hii aliyopewa kila kitu? Ili mupate kutofautisha baina ya pepo na dunia. Peponi ndo unapewa kila kitu unachotaka. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun. Lakini duniani unapewa tu kiasi cha kuweza kukimu dunia yako. Kwa hiyo ukimwona mtu amekuzidi kwa jambo, jua lazima na wewe pia umemzidi kwa jambo lingine. Na ukiona mtu amekupungukia, wewe una jambo zaidi yake, na yeye pia jua ana jambo zaidi yako. Hakuna mtu ambaye kwa upande zote yeye yuko sawa, hakuna. Wewe pale unapomwona mtu na pesa zake watembea na bodyguard, shukuru Mungu wewe hauna pesa lakini watembea na amani bila bodyguard. Hiyo tayari hiyo ni neema kwako. Kabla hujainusha mikono yako kumwomba Mungu vitu ambavyo kwamba hajakupa, inusha mikono yako kumshukuru Mungu vitu alivyokupa hali ya kuwa hujamuomba. Kuna vitu vingapi Mungu ametupa tumemuomba? Ikiwa ameweza kupa aliyekuwa hujamuomba, atakunyima baada ya kumuomba. Sasa hao walitamani wakasema, na sasa sisi pia tungepewa aliyopewa Karun. Ingekuwa tushaupanchi, tuko mbali kabisa. Lakini Allah anataka kuonyesha kwamba nyinyi mlichokuwa nacho ni bora kuliko alichokuwa nacho Karun. Wenye elimu waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan. Ole wenu, thawabu za Allah ni bora kwa aliyeamini na akatenda mazuri. Hawajaelewa. Allah ibidi awaoneshe. Angalieni mali ya Qarun, Allah sema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Tukamdidimiza yeye na jumba yake na jumba lake katika ardhi. Hakuwa na watu wenye kumnusuru na hakuwa ni mwenye kunusuriwa. Lau ingekuwa Allah amemdidimisha Qarun in one second, tungesema Allah ameweza kumdidimisha kwa ghafla, hakumpatia muda wa kujisaidia. Lakini Qarun alididimishwa katika ardhi si kwa mara moja. Ilikuwa ile ghorofa yake inateremka pole pole, kutoka hawezi kutoka na kusaidiwa hawezi kusaidiwa, ili watu wapate funzo kwamba Allah ndo muweza wa kila kitu. Wewe uwe na cheo kikubwa, uwe na mali nyingi, uwe na wafuasi wengi, hawa hawawezi kuziwia maamuzi yoyote atakaokutolea Mola wako. Sasa huyo amedidimishwa katika ardhi, wale wafuasi wake na pesa zake na uwezo wake wameshindwa kumsaidia, wambakia tu wamwangalia. Nguvu za Allah zimezidi upeo wa akili yetu. Ndo kwa nguvu zake alifanya moto usichome na kisu kisikate na bahari isimzamishe Musa, wakati Musa ni mchanga mdogo, si ndio? Kwa hiyo yoyote anayemtegemea Allah hawezi dhuriwa na kiumbe chochote, lakini yoyote anayetegemea viumbe wote duniani hawezi kumsaidia mbele ya Mola wao, mbele ya Allah. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah akitaka kudhuru hakuna anaweza kuzuia, na akitakia khairi hakuna pia anaweza zuia khairi zikufikie. Tena angalia vile Allah amejalia mambo yake kwa hekima na busara. Mara nyingine wale wanaokuendea mbio kukuharibia ndio wanaenda mbio kukutengezea hali ya kuwa hawahisi kwamba wao wanakutengezea. Nabii Allah Yusuf Ni kina nani walimfanya afike Misri mpaka awe gavana Misri? Si ni wale waliokuwa wakimharibia, wakimwona yopendo zaidi na baba, wakampangia njama wamuue, wakamtupa kwa kisima, wakamuuza kama mtumwa, akaenda akafungwa miaka mengi kule. Lakini ni nani alifikiria mtu ambaye kwamba ni slave atatoka nchi yake aende nchi nyingine awe ni gavana kiongozi? Ni nani? Kwa hiyo mara nyingine inafaa tuwashukuru wale ambao kwamba wanaenda mbio kutupangia vitimbi na manjama, kwa sababu wao ni chanzo cha mafanikio yetu. Unanielewa? Ndugu zangu, inafaa katika dunia hii unapoishi uishi ukijua ya kuwa Allah ndiye muweza wa kila kitu. Uishi ukichunga, usitumie uwezo aliokupatia Mola wako kuwakandamiza waja wa Mola wako. Usitumie kabisa, kwa sababu hakuna yoyote yuamini uwezo aliokuwa nao ameupata kwa juhudi yake isipokuwa ni Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ndiye amekupatia uwezo. Kama umepewa pesa, Allah ndiye amekupa. Kama umepewa cheo, Allah ndiye amekupa. Kama umepewa nafasi yoyote, Allah amekupa. Tumia nafasi ile vile anaporidhia Allah, kwa sababu hali ibaki moja. Leo wewe utaongoza, kuna siku utaongozwa. Hakuna kitu kinachobakia kwa mtu. Kitu chochote kilioko juu ya ardhi hii kinaisha. Kama haitaisha uongofu wa uongozi wako, utaisha wewe unaoongoza. Kama haitaisha uongozi wako, utaisha wewe unaoongoza. Kam min malikin rufi'at lahu alamat falamma ala mat. Sema kam min malikin rufi'at lahu alamat falamma ala mat. Ni wafalme wangapi walipatiwa nyota nyingi, nyota wako nazo, mastaa kibao, lakini walipokuwa ala, walipokuwa wakubwa sasa washafika kilele cha ukubwa zaidi. Falamma ala, walipokuwa wakubwa sasa, mat, wakafa. Wamepanda. Na wajua ukipanda juu sana ukianguka vipi hapo? Si ndio unaumia vizuri? Wamepanda, walipokuwa juu wakaporomoka kabisa, wameenda off. Sasa ni hivyo ndio ilivyo. Sasa wewe usilaghaike na hali uliokuwa nayo, kwa sababu dawamu lhali min almuhali, dawamu lhali min almuhali, yani kudumu kila siku kwa hali moja ni kitu impossible. Hauwezi kila siku ukawa mzima, wala huwezi kila siku ukawa mgonjwa, hauwezi kila siku ukawa mtoto, wala huwezi kila siku ukawa baba. Kila siku unaenda stages, una change. Na Allah katika Qur'an anasema tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, na hayo ni masiku tunayageuza baina ya watu, ni masiku yanageuzwa baina ya watu. Allah hakusema ni miezi inageuzwa wala ni mwaka inageuzwa, ni masiku. Kwa hiyo kuwa na subra tu, siku ita change, itabadilika. Usihuzunike, ishi katika dunia hii, usimdhulumu yoyote, usimdhulumu yoyote. Inna dhulma dhanbun adhim wa ithmun marta'uhu wakhimu huwa sababu alfasadi walfitan walbalai waliqabi walmihan. Aldhulmu manba'u arradhaili walmawbiqat wa masdaru ash-shururi was-sayyi'at. Mata fasha fi ummatin adhina Allahu biufuliha wa mata sha'a fi baldatin hasalat asbabu zawaliha wanaqadat dawafi'u sufuliha fabihi tafsudu albuldan wad-diyar wa tadmuru al-awtan wal-amsar wa bihi yanzilu ghadabu al-jabbar. Dhulma ni dhambi kubwa sana, na matunda ya dhulma ni mabaya sana, ni sababu ya kupatikana ufisadi na fitina katika ardhi, sababu ya kupatikana mitihani, misukosuko na majanga katika ardhi. Dhulma ni kitu kinachotupelekea katika uovu mkubwa sana, ni msingi wa kila shari na kila baya.
Wakati wowote itakapotapakaa dhulma, Allah atatoa idhini wale wanaodhulumu watu waangamie. Na wakati wowote itakapoenea dhulma kwa watu, kila kitu kitaharibika. Dhulma ndo sababu ya ufisadi. Dhulma ndo sababu ya maisha kuwa magumu. Ni dhulma. Allah sema tilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu waja'alna limahlikihim maw'ida, na hiyo miji tuliangamiza baada ya kufanya tendo la dhulma, na tumeweka kuangamia kwao ni muda fulani. Si moja kwa moja ukifanya dhulma Allah kuangamiza, la. Ikiwa moja kwa moja ukifanya dhulma utaangamia, itakuwa hakuna mtihani, kila mmoja atarudi nyuma, si ndio? Lakini Allah anakuacha wewe wakati wa kufanya dhulma ili upate muda wa kurudi nyuma, na yule anayedhulumiwa ili awe na subra, apate ujra kutoka kwa Allah. Angalieni leo yale yanayofanywa kwa ndugu zetu Gaza, wanadhulumiwa na uwawa. Allah haoni lile, siona. Nilifurahika sana niliposikia kisa kimoja cha mmoja katika viongozi katika kundi la Mongolian, wanaitwa Mongolians, ndio walipigana na Waislamu wakawashinda. Walipowashinda, kiongozi wa Maghol ilikuwa anaitwa Holako. Binti yake ilikuwa yatembea katika ule mji wa Waislamu, akaona mahali watu wameketi wanafundishwa na msomi mmoja. Yule msomi wafundisha wale watu. Yule binti wa huyu kiongozi anaitwa Holako, binti yake akasema, naomba niletewe yule anayesomesha watu aje. Kaenda akachukuliwa yule msomi wa Kiislamu akaletwa. Tuko pamoja? Alipoletwa yule akamwambia, nyinyi mnadai kwamba Mungu wenu ndo wa haki, hamuoni kwamba Mungu wenu ametupenda sana sisi? Tumepigana na nyinyi tukawashinda. Kama yuwapenda nyinyi, si angewapatia nyinyi ushindi? Mbona ametupa sisi? Yule msomi akamwambia yule binti, wamjua mtu anayechunga mbuzi? Sema ndio, najua mtu anayechunga mbuzi. Mtu akichunga mbuzi, wale mbuzi ikiwa wanatawanyika, ni nani anaenda kuwakusanya? Nani anawakusanya? Siku yule anayechunga mbuzi huyu yuko na umbwa, yuko na dog, si ndio? Wakiwa wametawanyika, yule dog ndio yule wakusanya, si ndio? Mpaka warudi kwa yule mwenye kuchunga, si ndio hivyo? Basi akajibu akasema, sisi ni mbuzi twachungwa, sasa tumetawanyika. Kwa hiyo nyinyi ni dogs wa Allah, amewaleta mtukusanye. Tukirudi zetu kwa Allah sasa, nyinyi hamna kazi tena. Yule mbwa akikusanya wale mbuzi wakarudi, yuendelea kufanya tena kazi, si kazi yake imeisha. Na sisi tumeketi mbali na Mola wetu, ndo Allah akawapatia nyinyi nguvu mtupige. Ni kama yule dog ameenda kuwakusanya wale warudi kwa mtu wao, akisharudi yule dog hana kazi tena. Na sisi tukisharudi kwa Allah, nyinyi hamna nguvu tena. Tuko pamoja? Sasa sisi mitihani haya ambayo kwamba iko ni kwa sababu ya sisi tuko mbali na Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala ashasema, innal arda yurithuha, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lilmuttaqin. Ardhi ni ya Allah, anamrithisha anayemtaka katika waja wake. Dhulma itakavyofanyika, Firaun alifanya dhulma nyingi nyingi, alipewa muda tu, na muda unaenda tu, ukiisha ukiisha, mwisho Allah anachukua maamuzi yake. Kwa hiyo usione kwamba fulani yuendelea kudhulumu, yafanye, yafanikiwa, yafanikiwa, ukasema kwani Mungu hajui? Mungu yajua, na Mungu yuachukua hatua wakati anapojua hii ndo wakati inastahiki nichukuliwe hatua. Si yuachukua hatua wakati wewe unataka achukue hatua, la, yuachukua hatua wakati inaofaa achukuliwe nini hatua. Sasa pale yule anayedhulumu anaendelea kufanya dhulma, na wewe unaomba Mungu kwa dhulma zake anakufanyia, na bado dua yako haijajibiwa, usio na wasiwasi. Yeye aendelee kupanda tu, kupanda tu.
Akipanda ghorofa nyingi zaidi ndo pale atakapoporomoka pia ataumia zaidi. Fa aina al-umamu adh-dhalima al-qahira, wako wapi wale umma ambao kwamba ilikuwa wakidhulumu wakikandamiza watu? Al-ghabiratu adh-dhahira, umma ambao kwamba imepita na ilikuwa inajulikana walikuwa wakifanya dhulma. Hakutangulia hawa kuwaua watoto, alitangulia Firaun kuwaua watoto ambao kwamba hana hatia. Bali Allah mwenyewe akasema Firaun kwa dhulma anaofanya, akasema innahu kana minal mufsidin, yeye ni katika watu waliokuwa wanafanya ufisadi. Kisha huyu Firaun anaua watoto akifanya ufisadi, ndo amegeuza kibao kwa Musa, akasema dharuni aktul Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi fasad, niacheni mimi nimuue Musa kwa sababu nahofia siwabadilishie dini yenu au alete adhihirishe ufisadi katika ardhi. Mara nyingi wale wanaodai wanapiga vita ufisadi, wao ndio viongozi katika ufisadi. Yeye hapo yasema mimi nataka nimuue Musa kwa sababu yaleta ufisadi. Musa ameua watoto wangapi? Yeye ameua wangapi? Musa hajaua mtoto. Bali Musa amemkemea Khidri, kwa nini umemuua mtoto? Mpaka pale Khidri asema, Khidri alipomuua mtoto pale, ashamuua, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi laqad ji'ta shay'an nukra. Musa amkemea Khidri, mbona umeua mtoto? Kisha wewe ndio wafanya ufisadi. Wewe Firaun unaua watoto kila siku, hiyo si ufisadi? Yeye yujipa jina zuri, yotetea, yopiga vita ufisadi, lakini kichini yeye ndio yofanya ufisadi. Lakini pamoja na yote aliyofanya, muda wake ulifika na yeye aliangamizwa. Sasa ndio hiyo, kila kitu Waislamu, kila kitu kinaenda na muda aliopanga Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu hazirudishwi dua zao. Dua ya kwanza aliyefunga mpaka afuturu. Dua ya pili ni imamu mwadilifu. Dua ya tatu almadhlumu yarfa'uha Allahu fawqa alghamami, aliyedhulumiwa dua yake inainushwa inaenda wapi? Mbinguni. Wewe unayedhulumiwa una khiari ya mambo matatu. Khiari ya kwanza, ima uombe dua Allah akupe haki yako kwa yule aliyekudhulumu, na uipate hiyo haki yako hapa hapa duniani kabla ya akhera. Hali ya pili ni umwachie Allah tabaraka wa taala akupatie haki yako siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba mtu hatanufaishwa na mali wala watoto, siku ambayo kwamba badala ya kupewa mali utapewa mazuri ya yule aliyoyafanya, au atabebeshwa mabaya yale uliyofanya wewe. Maajabu sana siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama mtu atachukia jema lake moja kupewa mzazi wake, lakini yatapeanwa mema yake mengi aliyokuwa adui yake. Sijui mmenielewa? Siku ya Kiyama mtu hawezi kubali jema lake moja apewe mzazi wake, lakini atashangaa mema yake mengi yatapewa adui yake. Yule uliokuwa ukimdhulumu duniani, ukimsengenya duniani, ukimfanyia maovu duniani, siku ya Kiyama ndo anachukuliwa mema yako apewe yeye, au ichukuliwe maovu yake upewe wewe. Kuna watu siku ya Kiyama wataingizwa peponi kwa kufunga saumu ya sunna wakati hawajaifunga. Ni mwingine amefunga ndo akapewa yeye. Na kuna wengine wataingizwa motoni kwa kuzini wakati hawajazini. Ni mwingine amezini lakini atapewa yeye madhambi. Hili ni jambo la kushangaza. Wallahi haishangazi mtu kulipwa kwa mabaya aliyoyafanya, lakini inachoshangaza ni mtu kulipwa kwa mabaya ya mtu mwingine aliyoyafanya. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun. Mtu anayefanya jema analipwa mara 10, anayefanya maovu analipwa mfano yale maovu aliyoyafanya.
Lakini masikitiko ni wewe hujafanya haya maovu, lakini unabebeshwa kwa dhulma uliofanya duniani. Wewe umefanya mema, lakini wapokonywa wapewa mtu mwingine hajafanya anufaike nayo. Dua ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa, waweza omba dua yako kajibiwa hapa duniani, na waweza chelewesha dua yako ili upewe mema yule aliyefanya, ama upeane maovu yako uliyoyafanya siku ya Kiyama. Mwisho kabisa, khiari yako ya tatu ni yule aliyokudhulumu umsamehe ili upate ujira mkubwa kutoka kwa Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kwa hiyo khiari ni yako. Fasubhana man sami'a anna almadhlum almujtahid almahmum wa sami'a nidaa almakrub almaghmum farafa'a lilmadhlumi makanan wa ja'ala adh-dhalima mahanan. Ametukuka Allah ambaye kwamba anasikia kilio cha wanaodhulumiwa, waliokuwa na stress, waliokuwa na dhiki, akamfanya huyu aliyodhulumiwa apate daraja na huyu anayedhulumu adhalilike. Si kupata tu daraja duniani, siku ya Kiyama yule aliyodhulumiwa atakuwa na nguvu na yule aliyodhulumu atakuwa dhaifu duni. Tuweni na tahadhari ya jamaa, tuweni na tahadhari. Na sio lazima yule unayemdhulumu akikuombea dua, dua yake ijibiwe ikiwa yuko duniani. Yaweza jibiwa dua yake hata ikiwa shakufa kwa miaka na mikaka. Mfano wake ni kisa cha Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Hasan al-Basri ameingia katika ardhi ya Baghdad, katika soko la Baghdad, anamsikia mtu anasema ya waili minan nar, ya waili minan nar, ole wangu mimi na moto unaoningoja baada ya kufa, ole wangu mimi na moto unaoningoja baada ya kufa. Hasan al-Basri akashangaa, huyu asema maneno gani haya? Ni nani anajua mwisho wake utakuwaje? Akimtizama hivi akaona ni mtu yuko na mitihani mitatu, ni kipofu haoni, mikono yake miwili imekatwa na miguu yake miwili imekatwa. Kisha sema ya waili minan nar, ole wangu mimi na moto unaoningoja. Hasan al-Basri akamwambia, mbona usema maneno hayo, kuna nini? Akamwambia, wakati wa khilafa ya Uthman ibn Affan ilipoingia fitna na watu wataka kumpendua Uthman ibn Affan na kumuua, mimi nilikuwa ni katika wale watu wa mbele walioinusha silaha kumuua nani? Uthman. Nilikuwa na miguu yangu miwili, nilikuwa na mikono yangu miwili, nilikuwa na macho yangu mawili. Nilipokuwa nimeinusha upanga nimpige Uthman ibn Affan nimuue, mke wake aliinusha mkono kumuhami bwanake, upanga wangu ukakata vidole vya yule mke. Kwa hiyo yale machungu, mke wake Uthman akasema, ewe Mola wangu, usimfishe huyu jamaa mpaka umpofue macho yake, yakatike mikono yake na miguu yake, na mwisho muingize motoni. Dua hii ndo ameniombea. Kutokea zama za Uthman ibn Affan imemalizika miaka, akaingia Ali ibn Abi Talib, imemalizika miaka miaka miaka, mpaka huyu leo amekutana Hasan al-Basri, amekutana na huyu jamaa. Wale waliodhulumiwa wameshakufa, hata wamesahaulika. Lakini je, ile dua walioiomba wao kwa Allah, Allah ameisahau? Sasa sema nimeombewa nipofuke, nimepofuka. Nimeombewa mikono yangu ikatike, imekatika. Nimeombewa miguu yangu iondoke niwe kiwete, nimekuwa kiwete. Sasa dua moja tu ndo namuomba Allah sijalie iwe moto niliombewa nitakaoingia. Kwa hiyo wewe ambao unadhulumiwa, ukiomba dua si lazima uone umejibiwa pale pale, yaweza jibiwa dua ile hata baada ya kuondoka duniani. Wallahi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dua ya mwenye kudhulumiwa inajibiwa, na kinachoumiza zaidi mara nyingine dua ya wenye kudhulumiwa ni ya wazazi wetu wanaoombea watoto wao. Kuna wazazi wanaodhulumu watoto wao sana, na kuna watoto wanaodhulumu wazazi wao.
Mzazi anainusha mikono, anaomba Mungu, ewe Mola wangu, nipe haki yangu kwa huyu mtoto wangu. Kando na kuwa yeye ni mzazi, dua ya mzazi hairudi, kisha baadaye yeye amedhulumiwa na mtoto wake. Kwa hiyo tarajia mtoto huyu atakuwa na maendeleo gani na manufaa gani katika dunia hii? Hii ndio dunia ambayo kwamba tunaishi sasa, ilivyoharibika, ilivyokuwa mbaya zaidi. Dunia ambayo kwamba anachosema mke mume yuweza kumsadikisha, na anachosema mamake mume atakataa kusikia. Dunia ambayo kwamba kila mmoja hajali haki ya mtu yoyote. Tuwe na tahadhari ya jamaa. Innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq ulaika lahum adhabun alim. Hakika barabara ya wale ambao kwamba wanawadhulumu watu na wanaleta ufisadi katika ardhi bila kujali haki, hao wana adhabu kali sana. Idha madhalumu ittakhadha adh-dhulma markaba watamada fi dhulmihi wa qabiha iktisabihi fakilihi ila alwahidi ad-dayyan wa adlihi sayabdu lahu ma lam yakun fi hisabihi. Iwapo yule ambaye kwamba anayedhulumu amefanya dhulma yake ndio itamfikisha katika malengo. Ardhi si yake, lakini atatoa pesa atengezwe title deed kwamba ardhi ni yake. Gari si yake, lakini atalipa mashahidi watoke ushuhuda kwamba hii gari ni yake, kwa sababu yeye kuna uwezo. Yajua fulani hii ndo haki yake, lakini atalipa mawakili wamtetee, wampatie yeye haki ambayo kwamba si yake. Ukiendelea kwa dhulma na kuchuma kupitia dhulma, basi wewe uliodhulumiwa muwakilishe wakili wako awe ni Allah ad-Dayyan, mwenye kuhisabu, wa adlihi, aliyokuwa na uadilifu. Sayabdu lahu ma lam yakun fi hisabihi, yatamdhihirikia yale ambayo kwamba hajawahi kuyafikiria katika hisabu yake. Allah tabaraka wa taala ni nani anaweza kumuonga? Allah tabaraka wa taala ni nani anaweza kumtengezea scenario? Kwa sababu mimi nataka ushikwe wewe, basi nakutengezea scenario fulani, ni kuweke cocaine kwa gari yako ushikwe, tayari inapatikana exhibition iko hii hapa, unashikwa. Allah ni hakim, kisha yeye ni mwadilifu, kisha yeye ni aziz. Vitu vitatu yuko navyo. Ni hakimu mwenye hikma, anajua anatoa hukumu yake kwa hali gani, kwa namna gani. Washangaa mtu ameiba bilioni 1 alafu ambao ameachwa kwa bondi ya milioni 2. Bilioni 1 alafu ameachwa kwa bondi ya milioni 2. Kweli hapo kuna hikma katika hukumu hiyo? Lakini Allah hukumu yake iko na hikma na wisdom, alafu hukumu yake iko na uadilifu, haibagui huyu ni kiongozi, huyu si kiongozi. Alafu hukumu yake Allah tabaraka wa taala ni yenye kushinda, haishindwi. Leo utapata mtu amehukumiwa kwa mahakama hii, atarufaa kesi kwa mahakama ya juu zaidi, ikishindikana atapanda juu zaidi. Lakini Allah akimhukumu mja wake, huyo mja atapanda juu wapi kwengine? Na Allah tabaraka wa taala ni hakimu, anaweza kumhukumu yoyote, lakini mahakimu wa duniani wanaweza kuhukumu baadhi ya watu, wengine hawawezi. Lakini Allah anaweza hukumu yoyote. Na Allah ni hakimu asihitajia shahidi, kwa sababu Allah yeye, wallahu ala kulli shay'in shahid, wallahu basirun bima ta'malun, wallahu bima ta'maluna khabir, wallahu alimun bidhati sudur, wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye kila kitu yajua, yuhitajia shahidi kwa nani? Yeye kila mmoja anaweza kumhukumu, hakuna ambaye kwamba hawezi kuhukumiwa na Allah tabaraka wa taala.
Ikiwa nguvu zako zitakulaghai kuwadhulumu waja wa Allah, jaribu kufikiria nguvu za Allah juu yako, yuko na uwezo kiasi gani atakufanyia nini? Jaribu kufikiria hilo. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Madhalimu hakuna mtu atakayewahami mbele ya Allah au atakayewaombea msamaha na Allah asikilize msamaha wao, hakuna. Usiishi katika dunia hii ikiwa kuna mtu ambao kwamba anachukua faili lake kulipeleka kwa Allah na anayeshtakiwa katika hilo faili ni wewe. Waqila lidhalimina dhuqu ma kuntum taksibun, watambua madhalimu, onjeni yale ambayo kwamba mliokuwa mkichuma. Wanaqulu lilladhina dhalamu dhuqu adhaba an-nari allati kuntum biha tukadhibun, na tutawaambia wale waliokuwa kidhulumu, onjeni adhabu ya moto ambao kwamba mlikuwa mkiikadhibisha. Waqad khaba man hamala dhulma, na ameangamia atakayeenda kwa Allah aliyekuwa amebeba dhulma za watu. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, bi'sa zadi ila almi'adi, bi'sa zadi ila almaadi udwanun ala alibadi, bi'sa zadi ila almaadi udwanun ala alibadi. Ni zad, ni kitu kibaya unachorudi nacho kwa Allah. Kitu chenyewe kibaya ni gani? Kule wewe kuwadhulumu waja wa Allah. Kitu kibaya unachorudi nacho kwa Allah ni kule mja kuwadhulumu waja wa Allah tabaraka wa taala. Na Allah anasema walan yanfa'akum al-yawma idh dhalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, na haitawanufaisha leo nyinyi pindi mlipodhulumu, nyote katika adhabu mutashirikiana. Aina dhalama an yaumi al-adhan, wako wapi wale madhalimu na siku hiyo ya adhan? Walhirman min aljinan, siku watu wataziwiliwa wasinge peponi. Alam yasma'u qawla almalik ad-dayyan, hawajasikia maneno ya Allah aliposema faadhana muadhdhinun bainahum al-la'natu llahi ala adh-dhalimin. Muadhdhin, mtu atatoa maneno aseme siku ya leo laana za Allah ziko juu ya madhalimu. Fadhalimu mal'un la'anahu Allahu jalla jalaluhu wa la'anahu rasuluhu salawatullahi alayhi wa salamu. Anayedhulumu amelaaniwa na Allah na amelaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dini yetu ndiyo dini ambayo kwamba imesema mwanamke ameingizwa motoni, idh habasat hirra la hiya at'amatha wala hiya sakatha wala hiya tarakatha taakulu min hashashi al-ardi. Mwanamke aliyomfunga paka hakumnywisha maji, hakumlisha chakula na wala hakumuacha ajitafutie. Hampi maji, hampi chakula na hamwachi kujitafutia. Akamfunga mpaka yule paka akafa na njaa, paka akafa na njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke huyu ameingizwa motoni kwa dhulma aliyomfanyia paka. Ikiwa paka kufanyiwa dhulma ameingizwa mtu motoni, je, pale unapomfanyia dhulma binadamu mwenzako bila kuangalia dini yake, binadamu yoyote? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ogopeni da'watul madhlumi wa in kana kafira, dua ya mwenye kudhulumiwa hata kama ni kafiri. Maadamu amejua kwamba hakuna anayeweza kumtetea isipokuwa Allah, basi Allah hataenda kinyume na vile mja wake alivyomdhania. Pamoja na kuwa ni kafiri, lakini akafahamu yeye Allah peke yake ndo anaweza nisaidia mimi. Aseme Mola wangu fulani amenidhulumu, naomba unisaidie. Wallahi Allah atamsaidia hata kama ni kafiri. Allah hamnyimi mja wake haki yake, maadamu mja wake amemnyima Mola wake haki yake.
Yaani Allah si kama binadamu, maadamu hujanipa haki yangu na mimi sikupi haki yako. Wewe wampi Allah haki yake, lakini Allah hata kunyima wewe haki yako, kwa sababu yeye hafaidiki. Akikunyima wewe haki yako yafaidika nini? Lakini bosi akikunyima wewe haki yako, ule mshahara wako utasaidia aongeze katika bonus ya lunch atakaoenda kula, si ndio? Lakini Allah akikunyima haki yako inamsaidia nini yeye? Hakuna kitu inamsaidia. Sasa huyo anayedhulumiwa hata kama ni kafiri ataomba dua kwa Allah, aseme fulani amenidhulumu, lazima Allah atajibu dua yake. Yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wala hum al-la'natu wala hum su'u ad-dar. Siku ya Kiyama madhalimu udhuru watakazozitoa haitawanufaisha wao, na wao watapata laana na watapata makazi mabaya sana. Falyawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala dharra wa naqulu lilladhina zalamu dhuqu 'adhaba an-nari allati kuntum biha tukadhibun. Leo hakuna yoyote hapo kwamba anaweza kumnufaisha yoyote wala kumdhuru baadhi yenu kwa baadhi. Na siku hiyo madhalimu wataambiwa onjeni adhabu ya moto ambao kwamba ilikuwa mnaikadhibisha. Ikitajwa moto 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 moto, mnaonaje moto moto moto? Mnadhania kwamba ni moto huu ambao kwamba tuko nao hapa duniani? La, angalieni moto wa Allah vile ni wa ajabu sana. Anasema Nu'man ibn Bashir, hadithi aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahwana an-nasi adhaban yawm al-qiyamah man lahu na'lani wa sharakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli al-mirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Hakika yule ambaye kwamba ana adhabu ndogo kabisa ndani ya moto ni mtu ambaye kwamba atavishwa viatu, soli yake ni moto. Kwa ukali wa vile viatu na ule moto inapelekea ubongo wake unatokota kama maji yanavyotokota kwa sufuria. Huyu ndo mtu ako na adhabu ndogo katika moto. Yeye wadhania ndo ana adhabu kali kushinda wote, lakini Mtume asema wa innahu la ahwanuhum adhaba, kiuhakika huyo ndo mwenye adhabu ndogo kabisa. Kiatu kiko mguuni na ubongo unatokota, mguu ukoje huko? Hili ni jambo la hatari sana ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, raa shataini tantatihani, ameona mbuzi wawili wenye pembe wanagongana, wanapigana. Faqala ya Aba Dharr, hal tadri fima tantatihan, ewe Abu Dharr, unajua hawa mbuzi wawili kwa nini wanagongana kwa pembe, wanapigana? Abu Dharr akasema la, sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinna Allah yadri, lakini Allah anajua kwa nini hawa wanafanyaje, wanapigana. Wasayaqdi bainahuma yawm alqiyama, na lazima Allah atawahukumia siku ya Kiyama, kila mmoja apate uadilifu. Hata wale wanyama waliodhulumiana, Allah kwa sababu ni mwadilifu atawafufua, amhukumu aliyedhulumu na amhukumie aliyedhulumiwa mpaka waridhike, kisha baadaye waambie kunu turaba, kuweni mchanga. Ndio siku hiyo hata makafiri watatamani waseme ya laitani kuntu turaba, laiti yangu mimi na mimi nitakuwa mchanga kama hao wanyama. Ikiwa Allah anatetea haki ya wanyama waliodhulumiana, atakosaje kutetea haki ya binadamu? Ikiwa Allah anajua hao wanyama ni kwa jambo gani wanagombana, wanapigana, kweli anakosa kujua yale mambo yetu tunaodhulumiwa sisi mpaka tumweleze? Yajua bila kumweleza, yajua bila kumweleza. Allah anasema al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Leo italipwa kila nafsi kwa ilichochuma, kila nafsi, si binadamu na majini, hata wanyama na wadudu, ndege na samaki, kila nafsi, kila iliyokuwa na nafsi inapumua. Siku ya Kiyama Italipwa kila nafsi kwa yale yaliyochuma. La dhulma al-yawma, hakuna yoyote atakayedhulumiwa leo. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwenye kuhesabu waja wake kwa haraka sana. Fattaqullaha ayuha al-ashab, tumcheni Allah. Watadhakkaru yawma al-hisab, na tukumbuke siku tutakayohesabiwa. Wattaqu da'wata al-madhlumi al-mujab, na tuogope dua ya yule anayedhulumiwa ambao kwamba inajibiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab, hakuna baina hiyo dua na Allah kiziwizi kitakachoziwia. Anasema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, addi al-amanata wal khiyanata fajtanib wa'dil wala tadhlim yatibu al-maksabu wahdhar min al-madhlumi sahman sa'iba wa'lam bi anna du'aahu la yuhjabu. Addi al-amana, tekeleza amana ulioaminiwa. Wal khiyanata fajtanib, na khiana na ulaghaifu na udanganyifu keti mbali nayo. Wa'dil, kuwa mwadilifu. Wala tadhlim, wala usimdhulumu yoyote. Yatibu almaksabu, chumo lako litakuwa zuri. Amana uliopewa umekuwa mwaminifu na haukuwa na khiana na udanganyifu na umekuwa mwadilifu, chumo lako litakuwa zuri zaidi. Na kuwa na tahadhari na yule anayedhulumiwa, sahman saiba, kwa sababu mshale wake haukosi. Yoyote anayedhulumiwa mshale wake wa dua atakaoomba ni lazima itampata yule aliyemdhulumu, lazima. Wa'lam bi anna du'aahu la yuhjab, ni lazima ujue kwamba dua yake haina kinga. Yoyote anayedhulumiwa dua yake haina kinga. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, subhanallah, kam bakat fi tana'umi adh-dhalimi 'aynu armala wahtarakat kibadu yatimin wajarat dam'atu miskinin kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Angalia Ibn al-Qayyim anasema subhanallah, kam bakat fi tana'umi dhalimin 'aynu armala, ni wajane wangapi wametoa machozi kwa madhalimu kutawala mali yao. Leo mtu yuafa yomwacha mke wake mjane na mali, ndugu yotupa yule mke kando, yotawala mali. Wajane wangapi wametoa machozi kwa yule anayedhulumika kutawala mali kidhulma na kuchukua haki yao. Wakam ihtarakat kibadu yatimin, ni maini na liva ngapi za mayatima zimeungua kwa dhulma za watu waliowapokonya haki zao. Mayatima wakapokonywa haki zao mpaka maini yao yanaungua kwa dhulma, na wale wanaodhulumu wananeemeka nje. Wajarat dam'atu miskinin, kwa dhulma zinazofanywa na watu imemwagika machozi ya maskini. Lakini Ibn al-Qayyim anasema kama alivyosema Allah, kulu watamatta'u qalila innakum mujrimun, kuleni na pumbazikeni kidogo, lakini kiuhakika nyinyi ni watu waovu, mwisho wenu utakuwa ni mbaya. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, na mutaijua habari ya watu wanaofanya hizi dhulma baada ya muda fulani. Anasema Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, inni la astahyi an adhlima man la yajidu alayya nasiran illa Allah. Subhanallah, inni la astahyi an adhlima man la yajidu alayya nasiran illa Allah, mimi naogopa sana kumdhulumu mtu ambaye kwamba hana wa kumtetea isipokuwa Allah. Mimi naogopa sana kumdhulumu mtu ambaye kwamba hana anayeweza kumtetea zaidi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Naogopa sana. Hakuna yoyote anayeishi akiwa anadhulumu watu kisha ataondoka duniani kwa uzuri. Ni lazima atateseka kabla hajaondoka duniani. Allah atamjalia aishi yopumua, lakini ni kama maiti, amelala Kukojoa ni hapo hapo, kwenda choo kikubwa ni hapo hapo, kufanya kila kitu ni hapo hapo. Hajui kinachotoka kinachoingia, pamoja na pesa zake na uwezo wake. Yoyote anayeishi kudhulumu watu, kama hatabadilika, atateseka kabla kuondoka duniani, na huko anapoenda atapata mateso kushinda yale atakayopata duniani. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Usidhulumu iwapo uko na uwezo, kwani dhulma mwisho wake ni majuto. Unalala vizuri king'orota, na ule mdhulumu yuko macho anakuombea, na yule anayeombwa halali yasikia maombi yote anaoombwa. Allah tabaraka wa taala yasikia maombi yote anaoombwa. Adh-dhulmu narun fala tahqir saghiratahu la'alla jadwata narin ahraqat balda. Dhulma ni moto, usidharau moto hata kama ni mdogo, kwa sababu shina la moto huenda likaunguza mji. Ule msitu unaoungua wote, huo ulianzishwa na moto mdogo ama mkubwa? Si ni mdogo tu. Kipande kidogo tu cha mti kimeungua, kimetupwa msituni, kaunguza yote. Kwa hiyo dhulma ni moto, usidharau ukasema hii ni dhulma ndogo, haina shida. Shina, yani kijiti kilichokuwa na moto kimoja kinaweza kuunguza mji mzima. Kwa hiyo ogopa dhulma hata kama ni ndogo. Ya dhaliman jara fi man la nasira lahu illa almuhaymin la taghtarru bilmuhali ghadan tamutu wa yaqdi Allahu bainakuma bihikmati alhaqqi la bizayghi walhiyali. Ewe unayodhulumu ukamdhulumu na ukamfanyia ujeuri yule ambaye kwamba hana mwenye kumnusuru isipokuwa Allah. La taghtarru bilmuhali, usidanganyike na muda aliokupatia Allah. Ghadan tamutu, kesho utakufa. Wayaqdi Allahu bainakuma, na Allah atahukumu baina yenu bihikmati lhaqi, kwa hikma ya haki, la bizaighi walhiyali, hata wahukumu kwa upotovu wala ujanja, hata wahukumu kwa haki na uadilifu. Kuna kisa kimoja nimewahi kutoa kule katika ardhi ya Saudia. Jamaa mmoja amepelekwa hospitali, ana tatizo katika mishipa yake ya moyo. Kuna mishipa kadhaa ilikuwa imeblock, haipitizi vizuri damu, haipump damu vizuri. Alipopelekwa hospitali, daktari yueleza, yosema hili tatizo ni la kawaida, si tatizo yani mpya imetokea, ni kawaida, wanakuja watu na matatizo kama hayo, tunawafanyia operation na wanafaulu. Lakini huyu alipokuja, tulipokuwa tutaka tumfanyie operation, muda si mrefu mara tukagundua pia lungs zake hazifanyi kazi. Tukabidi tutafute mashine zitakazomsaidia kwa lungs zake. Muda tena si mrefu tukaona pia figo zake hazifanyi tena kazi. Tukatafuta mashine msaidie figo. Lakini tunashangaa mbona huyu vitu vyake vinaharibika wakati hakuna sababu ya msingi ya kuharibu hizo vitu. Hakuna tatizo alilokuwa nalo litaharibu mapafu yake, wala itaharibu maini yake, wala itaharibu figo yake. Mbona? Siku ziliposonga, yule jamaa anampatia daktari namba, anamwambia mpigie huyu mtu aje. Sasa alimpigia akidhania labda ni brother yake, ni ndugu yake, ni ammi yake, ni mjomba wake. Ampigie, salamu alaikum, vipi hali, mzima, usio na wasiwasi, mgonjwa wenu yaendelea salama, naomba uje, anakuhitajia. Yule jamaa alipoambiwa hivyo akasema, kumbe huyo mtu mpaka leo yuko hai, mimi nilidhania ashakufa kitambo, nilidhania ashakufa kitambo, mbona yuko hai mpaka sasa? Ambaye mbona asema hivyo? Kwani nani yako? Asema la, huyo si familia yangu, Lakini huyo saini na miaka 2, kila siku mimi na watoto wangu tuamka tahajjud kumwombea dua yeye. 2 years kila siku tunaamka tahajjud kumwombea yeye dua. Kwa nini? Yeye haja ni dhulumu, lakini yeye amemsaidia mwenye kunidhulumu anidhulumu. Nilikuwa na ardhi yangu sehemu fulani, kuna mtu amekuja anaitaka kuinunua, mimi siuzi, ni yangu. Akaamua ichukue kwa nguvu, kisha akaenda kwa mahakama akasema kwamba mimi nimemuuzia. Kisha huyo namuona hapo sasa mgonjwa, ndo akaja kama shahidi akasema mimi ndo nashuhudia aliuziwa na alipewa pesa siku fulani wakati fulani. Kuanzia siku hiyo tukasema tunamuombea dua huyu aliyomsaidia huyu kunidhulumu, na huyu alionidhulumu nishamsamehe, lakini huyu ndo namuombea dua. Kwa muda wa miaka 2 kila siku tuamka usiku tuomba Mungu, ewe Mola wangu, kabla hajafa huyo mtu maliza viungo vyake vyote. Ndo maana imeanza moyo, imekuja figo, maini, mapafu, yote imeharibika. Dua ya yule ambaye kwamba unamdhulumu, hujui ni muda gani itajibiwa dua hiyo. Wewe leo utafaidika na dhulma uliofanya, ardhi umechukua, mali umechukua, wanufaika nayo, lakini mwisho sote tutarudi kwa Allah, tutahesabiwa. Hapa duniani ni mateso, utakuwa na raha, na siku ya Kiyama itakuwa ni mateso vile vile. Hali zinaenda zikibadilika. Kwa hiyo wewe jitahidi hali uliokuwa nayo itumie kwa kumridhisha Mola wako. Tekeleza haki ya Mola wako. Fanya vile Allah amekuamrisha ufanye. Allah hajakupa nguvu wewe umdhulumu asiyekuwa na nguvu, na Allah hajamkosesha mwingine dhulma ili wewe uliokuwa na nguvu, hajamkosesha nguvu ili wewe uliokuwa na nguvu umkandamize. La, turudini kwa Allah ya jamaa. Mwisho nafunga muhadhara wangu huu na kisa cha jamaa mmoja alikuwa yotembea na mke wake barabarani. Wakati huu mvua umenyesha, kama jana alhamdulillah mvua imenyesha. Kuna jamaa ametoka kazini kwake huko amechoka yotembea, na watu wengine wakitembea huwa wajipimii, warusha tu. Bahati mbaya matope yakamrukia yule mwanamke. Yalipomrukia mwanamke, yule mwanamke akamwambia mpenzi wake, jamaa amenichafua huyu. Yule mtu, na siku zote vijana tukiwa karibu na wake zetu ndio tutaka tuonekane wababe, si ndio? Wewe ndio unamuhami hapo, ndio umeonyesha kwamba unampenda, uko na nguvu. Yule hakutaka kujua imekuwaje wala nini, amemfuata yule kijana akamwasha makofi. Wewe unamchafua bibi wangu, unamchafua kipenzi changu. Kampiga makofi pu pu mpaka yule jamaa ameporomoka chini. Kisha yule jamaa kuna maneno akayaongea, lakini hayajasikika maneno ni gani. Bas jamaa na mke wake huyo ameshikana mikono, ameenda nyumbani. Walipofika nyumbani tu, hatua ya kwanza ameingia, ya pili yule mume ameteguka, ameanguka chini. Alipoanguka ni maiti, ashakufa. Yule mwanamke ameona ile situation kule, akasema yule mwanamume alipopigwa makofi na mume wangu kuna maneno ameongea, yaonyesha yule ni mchawi. Yale maneno aliyoongea ndio yamemuua bwanangu. Ikabidi aende kwa kadhi kupeleka kesi. Kadhi alipopelekwa kesi, akamuita yule jamaa katika hiyo kesi. Jamaa akaja na story ikaelezwa ilivyo, lakini kadhi akamuuliza yule mtu, ni maneno gani wewe uliyoyasema mpaka huyu jamaa baada ya kufika nyumbani amefariki? Akasema, niliomba dua na kusema, Allahumma innaka qad araitani quwwatahu alayya faarini quwwataka alayhi. Ewe Mola wangu, hakika wewe umenionyesha nguvu za huyu kiumbe wako juu yangu, naomba unionyeshe nguvu zako juu yake. Nishaona nguvu zake ulizompatia wewe, hizo nguvu nishaziona kwangu kwa makofi aliyonipiga. Sasa nataka nione na wewe Mola wangu nguvu zako juu yake.
Yule kadhi akamwambia yule mwanamke, innaki qad ishtakaitihi ila habibiki fadharaba washtakakuma ila habibihi faqatala. Wewe umemshtaki huyu kwa mpenzi wako, yule mume wako akampiga makofi, na yeye akawashtaki nyinyi kwa mpenzi wake Allah, Allah akammaliza. Wewe ikiwa una nguvu zinakulaghai kudhulumu waja wa Allah, basi fikiria nguvu za Allah ni kubwa kiasi gani na ni hatua gani atakayokuchukulia baada ya kuwadhulumu waja wake. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.